Ya, naitwa Selestine the Creator. Leo nilikuwa nataka nikusimulie hadithi moja ambayo itakuacha kupenda na kung'ang'ania yale matamanio yako ambayo na wewe unayataka. Leo nataka nikusimulie hadithi moja ya bwana mmoja anaitwa Edwin Barnes. Edwin Barnes ni kijana ambaye aliamini katika matamanio yake, katika desire yake na akaishikilia. Licha ya watu kumcheka, licha ya watu kumsema sana, lakini bado aliamini kwamba mimi nataka kuwa mfanyabiashara mwenza wa Thomas Edison. Ya, story inakuja vipi? Edwin Banner alikuwa ni kijana tu ambaye yupo huko vijijini, hana kitu chochote, lakini alikuwa anaamini kwamba Mwenyezi Mungu amempa ndoto kwamba ataenda kuwa mfanyabiashara mwenza wa Thomas Edison. Thomas Edison anajulikana kwamba ndiye alikuwa mvumbuzi wa balbu ambayo unaiona sasa, ambayo inawaka mwanga. Kwa mfano kama leo mtu kijana mmoja wewe huko Busha awe na ndoto ya kuwa mfanyabiashara mwenza wa nani na Bakhresa. Bakhresa kila mmoja anamfahamu. Kwa hiyo ndo kama ilivyokuwa kwa Edwin Barnes. Rafiki zake walimcheka, wengine walimtania, wakamwambia wewe mjinga, unaota ndoto za alinacha, wengine Waswahili tunasema, lakini bado Edwin Banner akilala anaamka na ndoto yake. Shida ilikuja kwenye nauli, alikuwa hana hata senti 5. Akaamka, akafikiria, akaenda kwa rafiki yake mmoja ambaye alikuwa yuko kwenye anafanya kazi kwenye reli, akamwambia naomba basi unipakize hata kwenye mizigo. Rafiki yake alikubali. Alipokubali, safari ya Edwin Banner ikaanza. Kwa mfano kama unakufahamu Songea, hiyo sehemu ambapo alikuwa anaenda ni zaidi ya kilomita kama 3,000 hivi. Songea inaingia kama mara nne, lakini yeye akakaa kwenye sehemu za mizigo kule mpaka anafika kulipokuwa na viwanda vya Thomas Edison. Anafika pale, anaamini bado katika ndoto yake. Anasema alipofika moja kwa moja akumkuta Thomas Edison, lakini baada kama wiki 2 alirudi, akaitwa amweleze alichotaka kumweleza Thomas Edison. Akamwambia, bwana, mimi nataka kuwa mfanyabiashara mwenza na wewe. Akamwambia, una nini? Unataka kufanya biashara na mimi kitu gani? Akamwambia, mimi sina chochote, lakini naamini naweza nikafanya biashara na wewe ukanituma kitu chochote. Thomas Edison anasema alivyohojiwa, anasema mara kwanza alimuona kama Edwin Banner wakati anatamka yale mambo alimuona kama ni kajambazi fulani kadogo, kama tapeli fulani, lakini bado anasema alikuwa anaamini katika kile kitu alichomwambia. Akasema alimpa nafasi, akumpa nafasi ya kuwa mfanyabiashara mwenza, lakini alianza kufagia. Alimpa nafasi za kufagia ofisini kwake. Kwa hiyo alifagia kama miaka kama 7 hivi ilipita. Mwaka wa 7 Thomas Edison akawa amezindua earphone. Katika kwenda sokoni haikufanya kazi. Edwin Banner akasema, mimi bosi wangu, naomba naweza nikafanya hichi kitu, naweza nikafanikisha. Akamwambia unaweza? Akamwambia naweza. Akasema haya, nenda kaipeleke sokoni. Edwin Banner sababu ndo alipewa chance kwa mara ya kwanza, akatafuta marafiki zake ambao walikuwa wanafahamu pale mjini, wakafanya marketing moja ya nguvu, ile bidhaa ikaenda sokoni, wakauza sana. Basi toka hapo Thomas Edison akasema kuanzia sasa natengeneza hii bidhaa, itaitwa imetengenezwa na Thomas Edison na ikauzwa na Edwin Banner. Hapo wazo likafanya nini? Wazo likatimia kuwa kweli. Leo wewe una ndoto gani? Je, una ndoto kama za Edwin Banner? Unaamini kama unaona uko zako Mbeya, uko Songea, unataka kuja kuwa mfanyabiashara mwenza na Bakhresa? Inawezekana. Kama ilivyokuwa Edwin Banner iliwezekana, why not you? Kwa nini usiwe wewe? Wewe pia unaweza ukaishikilia ndoto yako. Hadithi yangu hii fupi inatufundisha kwamba tushikilie na tuamini kile kitu ambacho tunaamini, hata kama watu watatucheka, hata kama watu watatusema, hata kama hatuna nauli hata mia. Kama una wazo lako lishikilie kama ilivyokuwa kwa Edwin Barnes. Alilishikilia na aliamini katika ndoto yake, na siku ya siku baada ya miaka 7, miaka 8 ilipita, aliweza kuwa mfanyabiashara mwenza na Thomas Edison ambaye ni mvumbuzi wa balbu, earphone na mambo mengi ambayo alizindua hapa duniani. Wewe una ndoto ya kushirikiana na nani? Au una ndoto ya kuwa nani? Amini ndoto yako, ishikilie, usisikilize mtu yeyote yule. Naitwa Selestine the Creator. Asante sana.